Wakuu wa wilaya na wakurugenzi, mmepewa maagizo ya kwenda kuwatengea wafanyabiashara wajasiriamali hao wadogo wadogo maeneo ya kufanya biashara zao. Je, nye mmeshindwa kweli kufanya? Ina maana kwamba utaratibu mzuri wa kuwawekea wafanyabiashara hao wadogo wadogo maeneo mazuri ya kufanya biashara zao.
Kwa mwaka wa fedha 2018/19 tuna lengo la kukusanya bilioni 437. Maagizo ya Mheshimiwa Rais yalikuwa yako bayana kwamba mteja ama mfanyabiashara ambaye mauzo yake ama mzunguko wake ni chini ya milioni 4 kwa mwaka ndio anayestahili kupata kitambulisho. Sasa kutokana na changamoto ambazo zimejitokeza katika baadhi ya watu ambao sio machinga lakini ama hawajafikia vile vigezo vya milioni 4 kwa mwaka na wao wakataka vitambulisho, sisi kama mamlaka sasa tunakuja na mkakati ambao utatuwezesha kuwabaini kwamba nani ambaye anastahili kuwa machinga na nani hastahili.
Msiwachokoze mama ntilie, wale ni nyara, waheshimuni. Ukimwona machinga, hiyo ni nyara ya serikali, kushauri tu. Ukimwona machinga ni nini? Na niwaombe machinga, tunaendelea na msako. Tukikuta unafanya biashara una kitambulisho hicho cha mjasiriamali, tunakuchukulia hatua. TRA, jambo la mwisho nimesema hapa, Bwana Malia. Bwana Malia yuko wapi? Kuna baadhi yenu mmehamisha maduka mmeyapeleka barabarani. Uongo ukweli? Uongo ukweli? TRA jiridhisheni sana. Anaposema amefunga biashara ni kweli? Naandika barua kwamba oh, biashara imenishinda, ni kweli? Kama umehamishia barabarani, pana, unavunja utaratibu. Kwa hiyo piteni kwenye maduka, wale wafanyabiashara wakubwa wanaojifanya machinga wachukulieni hatua. Tuache machinga wale wanaotembeza vitu, wanauza vitu vidogo vidogo, lakini wale wanaohamisha duka kubwa anahamishia barabarani. Mzee, hata wewe na kitambulisho hicho, wewe sio machinga, wewe ni mhujumu uchumi.